Assalam alaikum, karibuni tujifunze namna ya kuweza kutoa sumu kwa mwili na kupata faida katika hizi viungo mnaziona hapa ama matunda. Kuna hiyo ya green inaitwa celery, na kuna hiyo ya green ni apple. Kuna hizo zingine unaona kama zimekatakatwa zinaitwa gooseberry, na kuna aina nyingi za gooseberry, nitawaonyesha. Hii ni aina yake inaitwa gooseberry. Kuna tangawizi, kuna ndimu na kuna ginger ama turmeric ama ndio inaitwa njano. Kwa huu mchanganyiko tunaenda kutengeneza juice ambayo itatusaidia sana kwa afya zetu na kupata faida ya haya matunda mnaona hapa. Ya kwanza, hii celery, hii kijiti ya green ni nzuri sana kwa kuosha damu na kutoa uchafu kwa mwili na kutoa sumu kwa mwili. Ni nzuri sana na unaweza ukaikula hivyo. Na apple, tunajuanga apple inakuanga nzuri sana kwa ini. Tunajua apple inakuanga nzuri sana kwa ini, na apple inakuanga nzuri kwa kutoa uchafu pia kwa mwili. Ni nzuri sana apple. Ukipata ile apple nzuri yenye haijatiwa madawa, haijadungwa madawa, venye siku hizi watu wanaharibu vitu, inakuwa nzuri zaidi na inaweza ikakusaidia kwa afya yako hata kukukinga usipate ugonjwa wa kansa. Apple tu. Kwa hivyo ukikuwa kwa barabara, make sure hata kama ni kwa mwezi tu mara moja unaweza kuwa unapata apple unakula. Ni nzuri sana kwa afya. Then tunajua faida ya ginger na tunajua faida ya njano. Hizo ni vitu nzuri sana, na kwa juisi zangu mara nyingi mnajua hamzikosangi kabisa, hamzikosangi. Ndimu tunajua faida ya ndimu ni nzuri, na hizi gooseberry ni nzuri sana kwanza kwa kuboost immunity yako. Ni nzuri sana kwa kukukinga usipate, kwa kutoa zile hatari za kupata ugonjwa wa kansa. Ni nzuri kwa kucontrol blood pressure yako na blood sugar yako inakuwa level nzuri. Ni nzuri kwa ini. Hii gooseberry ni nzuri kwa ini, ni nzuri kwa kusaidia pia moyo kama uko na matatizo ya moyo na kumake moyo wako unakuwa unagonga vizuri na kila kitu inaendelea vizuri. Ni nzuri kwa cholesterol na ni nzuri pia kwa watu wa diabetes. Ni matunda nzuri sana yenye unafaa ukule. Ni nzuri kwa kuboost immunity zako, ni nzuri kwa nywele, ni nzuri kwa ngozi. Yani wakati unakula unapata ngozi yako iko vizuri, unapata mpaka yani nywele zako kama uko na shida ya nywele kukatika katika, ni nzuri sana na ni nzuri kwa acid. Mtu yote ako na acid ya aina yoyote, gooseberry ni nzuri sana na ni nzuri pia kwa kulainisha ngozi na kukurudisha ile unarudi kijana kidogo. Unajua kuzeeka nayo ni mtihani, lakini ni neema kuzeeka juu usipo kuzeeka inamaanisha hautaishi sana. Nimesema ni nzuri kwa kuboost immunity zako na ni nzuri zaidi. Huo mchanganyiko ukitengeneza hivyo inakutengenezea juisi ingine mzito na nzuri sana. So guys, sioni sababu ya kukosa kukula hizi gooseberry, na ukiuliza ziko wapi Kenya utapata wapi, nitakuonyesha gooseberry zenye zinakuanga Kenya na zinameanga kwa msitu, na tulikuwa tunasemanga ni matunda ya nyoka, lakini saa hizi hata ukienda kwa barabara ukiuziwa nao watu wa kuuzia vitu kwa gari wanakuuzia expensive sana, na ukienda supermarket ni expensive sana, kwa sababu nawaambianga hizi vitu ziliangaliwa na zikafanywa uchunguzi na zikakutwa hizi ndizo dawa. Zile dawa tulikuwa tunasema hii ni matunda sijui ya nyoka, hii ni matunda ya panya, hii ni matunda, hizo ndizo dawa. Guys, nitawawekea picha hapo uone na ujue hizo pia ni gooseberry na zinaweza zikakusaidia. Guys, bila kusahau hii video kama utaona itakubamba, usisahau kupatia like, na waambianga like yako ni muhimu tena sana sana tena sana. Na kama haukuwa umesubscribe, endelea kusubscribe kwa sababu guys, kuna vitu nzuri zinakuja. Mi venye mumeni hata ninasahau. Venye mmenishika mkono mpaka nikafika mahali nimefika, saa hii mmenipatia ile pia morali ya kuweza kuwatafutia vitu tofauti na vitu vizuri. Kwa hivyo usikuwe unaenda mbali, kuanga tu unachezea hapa tu around na Utafaidika sana na hizi vitu za kiasili. Sawa, mimi tunaongeleanga kuhusu chakula zenye tunakula every day, chakula zenye tunaweza pata hapo nyumbani na chakula zenye zinaweza patikana mahali popote. Kwa hivyo usisahau kusubscribe na usisahau kulike na tuendelee kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu.